8. Si ni sawa? Umepita. Na umepita. Si umepiga kura? Na hakuna maongezi. Na kuongea hata ongea nyamaze mpaka mwaka ufanye nini? Ataongea 2026. Si ni sawa? Asante. Wazo letu, fungu ambalo linatuongoza ni kutoka katika kitabu cha Daniel. The book of Daniel chapter 1 verse 8. Daniel chapter 1 verse 8. Moja tusomee kwa sauti. Na kipaza sauti kiko hapa. 1 verse 8. Verse 8.
Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatatia unajisi katika chakula cha mfalme wala divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijie unajisi.
Asante sana. Wazo ambalo nataka tuangalie hapa, Danieli akaazimu moyoni mwake. Thoughts. Thoughts. Daniel decided. Daniel made up his mind. Akaazimu moyoni mwake. Ataweza kujidhuru na chakula au kinywaji cha mfalme. Na akaomba yule mkuu wa towashi, akamwambia kwamba mimi naomba tafadhali nipe chakula kingine wala si hiki. Jambo ambalo tunaangalia hapa ni akaazimu moyoni, akafikiria, akawaza, akaamua. Kama tujuavyo ni ya kwamba sometimes God goes in silent. Sometimes God can go in silent. Wakati ambapo Mungu alipoumba dunia na akaumba mwanadamu, akaumba Adamu na Hawa akaweka katika shamba la Edeni. Walikaa pale bila kutenda dhambi kwa muda. Na kulingana na muktadha wa chapter 1 na chapter 2 inasema ya kwamba jioni jua linapotulia Mungu alikuwa anatembea pale shambani. Unaposoma kitabu ambacho kinaitwa Early Writings inasema ya kwamba hata malaika walikuwa wanaenda kutembea katika lile shamba. Hivi ni kumaanisha kwamba Mungu na Adamu na malaika walikuwa wanaonana uso kwa uso. Walikuwa wanaongea vile ambavyo tunaongea, na walikuwa ni marafiki. Tena Mungu akiwa muumbaji wao, walikuwa wanamwabudu na wanamsujudu. Not until sin came, dhambi ikaingia. Na ilipoingia hapo mwanadamu na Mungu wakatengana. Wakatengana. Mwanadamu akatolewa katika shamba la Edeni akaenda katika sehemu zingine ambazo by then I think zilikuwa misitu misitu. Akatokea huko, na alipoenda kutembea huko Mungu akajificha. Unapoangalia sura ya kwanza na sura ya pili na shindi nikia sura ya tatu, hapo ni miaka mingi Mungu akajificha. Mungu akatokea tena wakati ambapo dunia ilikuwa imepotea, nyakati za Nuhu. Ndio Mungu anakuja na akasema, mwanadamu ni wa lugha moja, na jambo ambalo anaazimu anakusudia kufanya, hakuna ambaye atamzuia. Dunia lugha Ikaweza kuharibiwa na lugha zikawa zikatokea nyingi wakati wa mnara. Na hapo Mungu akajificha tena, hakuonekana kwa miaka mingi, mpaka kafika wakati ambapo ni wa Nuhu. Hiyo ni chapter 11. Nuhu, dunia ikawa na watu wengi sana, wakamwasi Mungu. Mungu akatokea akasema ya kwamba la asha, sitashindana na mwanadamu tena, maana mawazo yake ni makusudi. Sasa fikiria hapa tena, wazo lake ni mbaya siku zote, siku zake ni siku 120. Na hapo gharika likaja likasomba watu wote, isipokuwa familia ya Nuhu na wale wanyama ambao waliingia katika safina. Kutoka hapo Mungu akaenda in hiding again. And from there tunampata Mungu akitokea kwa Abrahamu. From the flood, kutoka kwa gharika, tunaona Mungu akitokea kwa Abrahamu. Akasema, nitachagua mtu ambaye nitamfanya kuwa taifa kubwa. Abrahamu was an heathen kutoka Uru ya Wakaldayo. Unaelewa Wakaldayo ni wale wale tu ambao wanaitwa Wababiloni, wale ambao wanaitwa watu wa Shinari, ndio Abrahamu anatoka. Na Mungu anapomuita kutoka hapo, anampea ahadi za kipekee, ahadi za kipekee. Wewe nitakuokoa, nitakupea ardhi, nitakupea wanyama, nchi yenye asali na maziwa. Anampea ahadi nyingi kama utanitii. Na by faith Abrahamu akatii. Ndio maana tunasema sisi ni wana wa Abrahamu kwa njia ya imani. Sasa kupitia Abrahamu ndio tunaona Mungu analea taifa, anamzaa Isaka, Isaka anamzaa Yakobo. Yakobo sasa, kutoka hapa kwa Yakobo, Yakobo ndio tunaona ya kwamba kwa sababu ya udanganyifu wake alidanganya ndugu yake. Mnaelewa historia yao. Walipokuwa wanazaliwa, Yakobo anataka kumrudisha Esau nyuma atoke akiwa wa kwanza, lakini kuwezekana akazaliwa akiwa wa pili, na alipozaliwa akiwa wa pili akaendelea na hiyo vita, lengo lake la kuwa mzaliwa wa kwanza, na ukweli aliweza, kwa sababu unajua tumbo nani tumbo. Bwana asifiwe. Tumbo ni nini? Tumbo. Kwa sababu ya chakula tunaona ya kwamba Esau akauza birthright yake na ikaenda kwa Yakobo. Na Yakobo alipochukua birthright, ni baraka. Yakobo akachukua. Na Yakobo ndio tunaona huyo anaenda katika huko Uru ya Kaldayo, anakuta mjomba wake huko Laban, na Laban pale anampatia wasichana wake, anaoa kama wake zake, anakuja hapo. Alipokuwa anarudi anaitwa Israeli. Hapo ndio nilikuwa nataka sasa tufike. Anaitwa nani? Israeli. Israeli inakuwa ni taifa ambalo Mungu ameichagulia mwenyewe, amelilinda kama mboni ya jicho. Taifa ambalo anasema ya kwamba ukiliguza umeguza Mungu. Taifa ambalo Mungu amependelea, ameliinua. Angalia wanapoenda katika nchi ya Misri, angalia vile anawaokoa kutoka kwa mkono wa Farao. Angalia vile ambavyo anaongoza katika jangwani. Angalia vile ambavyo anaingiza katika nchi ya Kanaani. Angalia vile ambavyo anafukuza watu Kanaani, wanaingia pale. Mungu anawalinda. Zaidi ya hapo, Mungu anamwambia kwamba ili eneo pamoja nanyi nijengeni hekalu. Wanajenga hekalu, the Shekinah na the presence of God inakuwa pamoja na wao. Na tunaona ya kwamba hakika Mungu anachukulia taifa hili kwa mkono wake. Lakini taifa halikugundua what God is doing for them. They took their life for granted. Wakachukua kana mambo ni kawaida. Tuko pamoja? Bwana asifiwe. Are we together? Wakachukua mambo for granted, wakadhani ya kwamba hata wakiasi wakifanya dhambi Mungu ataendelea kuwa pamoja na wao. Akatendea miujiza mikubwa, lakini hivyo wakachukua kama ni kawaida. You know, even us today, when we are favored for a certain thing, ukipewa favor, favorism ama a privilege, sometimes if it is repeated, you turn it to be your right, which is not. Bwana asifiwe. Ukija kwangu uniambie nipe shilingi 100, Nikupee. Siku nyingine unakuja unaniambia kwamba niko na njaa, nipee 100. Nifanye nini? Nikupee. Siku nyingine uniambie sina gharama ya kwenda hapa town, nifanye nini? Nikupee. Siku nyingine ukija uniambie si unipee ile 100. Ukiniambia sina, nitakwambia hauna namna gani? Hauna? Because that favor has started to be right. Ya kwamba ni lazima kila wakati ninapokuja kwangu unaniitisha, sasa sio kwa maana imekuwa kama right ya nani? Haki yako. Kwa hivyo ndio unakuta Israeli, the favor God favored them. Instead waelewe ya kwamba it is a favor from God, they turned it to be their right. Ndio maana unaona kwamba wanapokuwa hapa kwa hekalu, wanapochukuliwa mateka, wanasema Mungu atatupigania. Hawaendi vitani. Mungu atufanyia, hawafanyi kitu chochote, wadhani Mungu atafanya. No wonder wakati mwingine unapata ya kwamba unaelewa, hata siku ya leo najiuliza maswali mengi, hata nisaidie kujiuliza maswali. Angalia the temple ama the tabernacle. Kulikuwa na courtyard, holy place and the most holy place. Mnakumbuka hiyo? Hapa most holy place, hakuna mtu angekanyanga hapo. Alikuwa anafanya nini? Anakufa. Akikanyanga hapo alikuwa anakufa. Na kwa sababu hiyo kuhani mkuu alipokuwa anaingia hapa alikuwa anafungwa nini? Kamba kwa mguu. In case akifa avuru, maana hakuna mtu akumtoa wapi? Huko ndani. Lakini nashangaa wakati watu wa Babylon waliingia mpaka wapi? Huko ndani. Nani alikufa wa Babeli? Hakuna. Because they thought that everything is no. Lakini God had departed. The Shekinah ama ile wanaita Ichabod, utukufu wa Mungu ulikuwa unafanya nini? Umeshaenda, wakabaki peke yao. Na ndio hapa tunaingia kwamba wao they were untouchables. Unaposoma katika kitabu cha Ezekiel, Jeremiah ndiye anawaambia mkifanya hivi Mungu atawaangamiza. Isaya anawaambia kwamba msipotubu dhambi mtaenda wapi? Babeli. Unakuta ya kwamba kuna mixed up. Lakini wanasema ya kwamba Mungu ni we. No wonder wakati wa Babeli wanapokuja kuwachukua mateka hawakupigana. Bwana asifiwe. Wa Babeli, Nebukadnezar anapokuja kuwachukua mateka hawakufanya nini? Hakupigana, kwa sababu alikuwa anakuwa wanajua kwamba Mungu atafanya nini? Hatawapigania. Walisimama kando kando hivi, wakaona hekalu ikibomolewa, wakaona vyombo ikienda. Na mzee mmoja ambaye alikuwa anaitwa Abiathar, I think so. Yeah. Abiathar na makuhani wengine wakaona sanduku la agano litaenda. Watafanya nini? Litaenda. Kulikuwa kuna historians wanasema ya kwamba hapo kwa hekalu kulikuwa na underground tunnels ambacho walikuwa wamechimba. Kwa hivyo walipoona the Ark of Covenant itaenda, Abiathar na makuhani wengine sijui walikuwa wanne, walichukua sanduku wakaingilia hapo mpaka wa leo hii. Bwana asifiwe. Mpaka haijaionekana. Mzee, mmesikia sanduku lilienda wapi la agano? Mmesikia Babeli walichukua sanduku? Walichukua vyombo. Walichukua nini? Vyombo. Abiathar alikuwa the high priest, na priest wengine walichukua sanduku wakaingia hapo na wafanya nini? Na hiyo sijui iliendanga wapi. Na ndio unakuta ya kwamba inakuwa ni hadithi. Why is God doing all this? Kwani Mungu ametukosea? Kwa hivyo ndio unapata ya kwamba wao were much, much, much frustrated. Walivunjika moyo. Kwa sababu gani? Mungu ambaye anapaswa kuwapigania amenyamaza. Hata sanduku limeenda, hatujui limeenda wapi. Maana walipoachwa walidhani lilienda Babeli. Walienda Babeli, walidhani sanduku imebaki wapi? Jerusalem. Waliobaki Jerusalem walidhani sanduku limeenda wapi? Babeli. Wakati ambapo anarudi wanaulizana, mlienda na sanduku? Hapana. Mlibaki naye? Hapana. Lilienda wapi? Ndio maana Yeremia anamwambia kwamba kutoka sasa hakuna sanduku. Amri za Mungu zitaandikwa in your heart. Zitaandikwa mioyoni mwa.
Mwenu. Hakuna mtu atafundisha mwingine, kwa sababu God has become universal. Mungu ametoka kwa box, amekuwa universal. Sasa that God ndio tunapoingia katika kitabu cha Danieli, ambaye alipaswa kulinda taifa la Israeli, alinyamaza. Na aliponyamaza, watu wanatekwa wengi, vijana wengi, si mmoja, thousands and thousands, wote wanaenda katika taifa la Shinari ama the capital city ambayo ilikuwa inaitwa Babeli. Na wanapoenda pale, wao they are frustrated. Ana haja na Mungu. Ana haja na nani? Na Mungu. But yet stands four young men. Wanaume wangapi? Wanne. Ambaye wamesema la hasha. Danieli akaangalia akasema, hata kama Mungu, hata kama nani? Mungu hakutuokoa huko, hata kama Mungu ameruhusu tukuje huku, mimi hii chakula sitafanya nini? Na hii kinywaji sitafanya nini? Akaazimu moyoni mwake. He made up his mind that I, Daniel, am not going to defile myself with the king's food or wine. Sitakunywa na sitakula. Akaazimu moyoni mwake. Akiangalia historia yote vile Mungu amekuwa pamoja naye, lakini hapa God is silent. Sometimes God can keep silent. Sometimes Mungu anaweza nyamaza. Na kunyamaza kwake si ati ya kwamba haoni. Bwana asifiwe. Si ati ya kwamba haoni tu, anakuangalia. No wonder unaona ya kwamba Mungu amenyamaza. Hawa vijana, Daniel aliposema hivyo moyoni mwake, akaenda akaambia wengine wote waliotoka Israeli, wote waliotoka Yerusalemu, vijana wote maelfu, akawaambia mimi nimekataa chakula ya nini? Ya mfalme. Nani mwingine anataka? Shadraka akafanya nini? Akasema hata mimi vile umesema nimefuata nani? Wewe. Haya, Abednego akajitoa. Na akasema mimi nimefuata. Wakawa ni wangapi? Wanne. Bwana asifiwe. Si ati ya kwamba Babeli ilichukua watu wanne, ilichukua wengi. Lakini ilipofika kwa chakula akakataa. Tunaona ya kwamba kuna wale vijana walijiunga nao. Na walijiunga nao wakisema ya kwamba huyu Mungu hata kama hakutuokoa huko na ametuleta hapa, still he is our God. Our God. Na tunaona ya kwamba wakaendelea pale, na ukweli Mungu akaanza kujidhihirisha kwao. Tunaona ya kwamba wakati ambapo wanaweka chakula pale, wanakakula ile chakula ambayo inaitwa ni maji na mboga, hii plant based food kama Wasabato vile tunavyosema, wakula hiyo chakula na miili ikawa na afya kuliko wale wengi. Hiyo story mnajua. Na tunaona ya kwamba baada ya siku 10 wakawa ndio bora kuliko wengine. Baada ya miaka 3 wakawa shida ikatokea sasa. Maana waliazimu moyoni mwao hata kula ile chakula, ikakaja mtihani. Je, is still God with us? Ama Mungu alibaki wapi? Jerusalem. Ikaya kuabudu sanamu. Ilipokuja kufanya kuabudu sanamu, tunaona Shadraka, Meshaki na Abednego nao wakaazimu katika mawazo yao. Sisi hata kama Mungu hakutuokoa wakati ule, alikubali akaja ama tukaletwa hapa katika nchi ya Babeli. Hata kama ameruhusu tukae hapa, nasema sisi, hii sanamu hatufanyi nini? Hatuabudu. Hebu tukwambie mfalme, we have made up our mind that we are not going to worship this image. Kasema kama ni hivyo, moto uwashwe. Moto unawashwa wakiangalia ili watishike. Unajua vitu vya kutisha ni nyingi. No wonder Mungu anapoambia Isaia katika kitabu cha Isaia 41 verse 10, anamwambia nini? Anaambia Waisraeli namna gani? 41 verse 10. Yeah. 41 verse 10.
Usiogope kwa maana mimi ni pamoja nao. Nasema usiogope Kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Asante sana. Hawa vijana mimbi walikuwa na hili wazo ya kwamba msiogope wala msifadhaike, maana mimi ni Mungu wenu. Mkifa, mkiteketea, msipoteketea, mimi ni nani? Mungu. Na wakasema ya kwamba hii sanamu hatuabudu. Na tunaona ya kwamba Mungu akanyamaza tu. Unajua Mungu hakuwajibu maombi. Ama aliwajibu? Hakuwajibu. Mungu akanyamaza tu. Mpaka wakafungwa mikono, Mungu anafanya nini? Anaona. Mpaka wanarushwa kwa moto, Mungu anafanya nini? Anaona. Lakini wanashangaa ya kwamba wanapoingia kwa moto, hata wao wenyewe walishangaa. Unajua tunasemanga Nebukadnezar alishangaa. Na wale wengine walifanya nini? Hata wao wenyewe waliuliza, ni sisi? Ama nini kinaendelea wapi? Hapa. Unajua kuna jambo linatendekanga hata mwenyewe unajishuku kama ni wewe. Hata wao wenyewe wakafanya nini? Wakajishuku. Na hapo wakawa wanajishuku, oh, kumbe Mungu hakuachwa wapi? Kumbe Mungu does not keep silent. He is with us. Na tunaona kwamba Mungu akaweza kuongoza tena wakatoka kwa nini? Kule moto. Nini ambacho I want to say here is that what drives your life? What type of decision do you make? Ni nini ambacho kinakufanya ufanye maamuzi ambayo unayofanya? Ni nini ambacho kinachokusukuma kufanya mawazo ambayo unayoyafanya? Maybe ni past history au mambo ambayo yamepita, guilt conscious uliyoyatenda. Ni sawa, Daniel was among people ambao walifanya makosa pale Babeli, pale Yerusalemu, mpaka wakachukuliwa mateka, lakini hiyo jambo alikuwachukua ya kwamba wakataka kumwamini nani? Mungu. Mungu aliweza kuwa pamoja na wao. Hivyo katika maisha tunayoishi, you are driven by something. Kuna kitu ambacho kinachokusukuma kufanya mambo unayoyafanya. Inaweza kuwa kuna kumbukumbu ambalo either ni kumbukumbu, kunaweza kuwa ni uoga ama imani fulani ama hisia fulani ama kitu fulani ambacho kinachokusukuma kufanya ambacho unakifanya siku ya leo. Kwa nini unapeleka mtoto wako shule? Swali la kujiuliza. Nini kinachokusukuma? Kuna kitu. Kila mmoja hapo kuna wazo. Nini nakusukuma amke kwenda kazini saa 11 asubuhi? Kuna kitu kinachokusukuma. Hata kama kunanyesha, utatoka uende. Na wakati mwingine unarudi nyumbani late at night. What drives you to do whatever you do? Kuna mambo kama matano sita hivi ambazo ningependa tusome for the remaining minutes, na kisha tujibu maswali manne matano hivi, kisha tumalize. Kwa hivyo tutakuwa na mambo kama 10, 12. Jambo la kwanza, we are the product of the past. Asubuhi nilisema ya kwamba waliosikiza katika mahubiri yangu, I made a statement nikasema, let the poison of the past destroy our future. Nilisema hiyo kweli? Nilisema ya kwamba let the poison of the past not to destroy the future. The guilty conscious, mahali nimetokea. Yes, mimi nimefanya, mimi nimekuwa, nimefanya, hata familia yangu imekuwa ABCD because of me.
I'm whom you am because of ABCD, nimeharibu maisha ya wengine, nimefanya kitu hapa na pale. Kuna you are the background, kuna background yako inaweza kuwa andumu in one way or the other. That one should not control your life. We are not prisoners of the past. We are not prisoners of the past. Kuna kitu umefanya katika maisha yako ambacho kinapokuja katika mawazo yako, they curtail your plans in future. Tunaambia kwamba Kaini alifanya dhambi na hii dhambi ilimfanya aondoke mbele za Mungu, na jambo hilo liliweza kumsukuma sana. Hiyo basi na sisi tunaambia kwamba mambo yaliyopita hatuwezi badilisha. We can't change the past, but we can change the future. Bwana asifiwe. Hatuwezi badilisha yaliyopita, lakini yaliyo mbele tunaweza badilisha. Musa ambaye alikuwa ni muuaji, Musa ambaye alikuwa ni mtu mwoga wa kuongea, Mungu aliweza kumbadilisha akawa kiongozi shupavu. Kumbuka mtu kama Gideon ambaye alikuwa pia a coward man, but he turned to be a courageous hero ambaye aliweza kuongoza, na wengine wengi. Hata hapa ni ya kwamba kuna vile Mungu amekutendea katika maisha. Kuna wengine ambao tunaongozwa na hasira, anger, na hii ingine tunaita regret, resentment. Kuna mtu alikutendea kitu, aidha alikupiga, aidha alikutusi, haya akakutendea jambo, ama akakatisha hata elimu yako, ama ulikuwa unataka kuolewa na mtu fulani, akatisha ukaolewa na mwingine ambao maybe in quotes, ukaolewa na mwingine, hebu niseme hivyo. Bwana asifiwe. Kuna mtu alikutenda kitu, na wengine katika maisha yao anasema ya kwamba sitamsamehe. Na wakati unapokutana na huyo mtu, unafura kama mandazi imetiwa baking. Mawazo yake yanabadilika. Mpaka wengine wamepatwa na msukumo wa damu kwa sababu ya hasira ya watu wengine. Mpaka wengine wako na magonjwa mengine na hasira ya mavidonda vya tumbo kwa sababu ya wengine. Anga. Hata hapa ndani ya kanisa kuna kitu umeongelesha mpaka unasema mimi sitaki kuwa mzee wa kanisa kwa sababu ya mama fulani au mzee fulani. Sitaki kuwa kiongozi wa mama kwa sababu mama fulani. Sitaki hiki kwa sababu there is a grudge ambayo umebeba. Bwana asifiwe. They hold on to hearts and never get over them. Instead of relieving their pain through forgiveness, they rehearse it over and over in their minds. Kuliko uachilie usamehe na usahau, imekuwa ni revision book. Bwana asifiwe.
Amen.
Revision book. Umebeba mtu fulani na yeye ameambia hata ajui unambeba, ajui. Ajui. Ni wewe peke yako unabeba mzigo wako. Tunaambiwa jambo kama hili linaleta, you internalize the anger and the end of it all you explode or balloon up either by depression, maana stress itakupata, depression, na maisha yako yanakuwa mengi mengine. Kwa hivyo kama umekosana na mtu au kama kuna kitu ambacho kilitendeka, maybe aliyekutenda maybe alikufa, ama maybe ako hai lakini you cannot face him or her. Mungu anasema ya kwamba forgive from your heart. Bwana asifiwe. Forgive from your heart, because hiyo kitu resentment or anger always hurts you more than it does the person who resented you. Hasira au kuwa na jambo ambalo linatia uchoyo, ni wivu ama ni uchoyo, hiyo inasema ya kwamba inadhuru sana yule mtu ambaye anabeba hiyo kuliko yule ambaye alikufanya ubebe. Whether your offender has probably forgotten the offense and gone on with life, you continue to stew in your pain, perpetuating the past. Yeye alisahau na endelea na nini na maisha, lakini wewe Ungali pale unashikilia, sitamsalimia Pastor KARITHI kwa sababu alinifanyia kitu fulani, sitasalimia fulani, hata familia yake, hata nini. Unakuta ya kwamba shinda na yeye ajui anaendelea na nini na maisha.
Maisha.
Anapokutana naye anakusalimia, wanauliza na sasa ananisalimia nini? Yeye ako free, lakini wewe umefanya nini?
Ebeba.
Umebeba, inakudhuru, inakudhuru. Ni vizuri kama Wakristo, asubuhi tulisema ya kwamba kila mzigo mzito na dhambi ituzingayo tuweke kando, tupige mbio kwa saburi.
Kando. Saburi.
Hii safari ya imani is very short, is very short kubeba wengine. Hii safari ya imani is very short kufikiria wengine. Think about your life, live about the life of others, because you can't change it. It's only Christ who is able to change it. Your past is past. Nothing will change it. You are only hurting yourself with your bitterness. For your own sake, learn from it and let it go. Naambia kwamba yaliyopita yamepita, hatuwezi kubadilisha. Unajidhuru wewe mwenyewe na ukali wako na ugumu wako, your bitterness. Ni wewe mwenyewe unajitia madhara katika maisha yako. Pata lesson kutoka kwake, iachilie ye, let it go.
Yede.
Achilie fanya nini?
Yede.
Iende. And you will get the peace of mind. Utapata amani moyo hata katika imani. No wonder wakati mwingine hata mhubiri anaposimama kuhubiri hapa utamuona. Kuna vitu vingine katika nini? Mawazo. Anapokushauri kitu utasikia, kwa sababu kuna kitu kwa wapi? Kwa mawazo. Yesu atuokoe na atupe nguvu. Yes, it's very hard sometimes to let it go, but God is there to help us to do it. Bwana asifiwe.
Amen.
Many people are driven by fear. Kuna wengine ambao wanaongozwa na woga. Either their fears may be result of traumatic experience, unrealistic expectations, growing up in high control home, or an genetic predisposition. Tunaambia kwamba kuna wengine wanaishi na woga. Sana sana wazazi. Hapa niingilie wazazi kidogo. Let me took two instances. Moja, unaambia mtoto wako lazima apate A. Apate nini?
Hey.
A. Kwa sababu mtoto wa yule jirani anapata nini?
Hey.
A. Unamsukuma kweli. Unamsukuma kweli. Na mtoto maana hawezi. Anaona nyumbani ni shida.
Shida.
Kwa sababu anasukuma kitu ambacho hawezi.
Hawezi.
Unapata ya kwamba unaanza kumtishia, wewe mjinga, wewe nini? Kwani wewe si kama mtoto wa fulani? Kwani umekosa nini? Nini? Mtoto anapokaa pale anajifikiria, amefanya effort yake yote, wewe ni wasi. Si kinakuwa namna hiyo? Kwa hivyo unakuta yeye umemsukuma, amefika mahali ambapo mpaka nyumbani anaogopa.
Naogopa.
Wazazi, wazazi, we should not compare the life of your children with the life of your neighbors. Usiweze kulinganisha maisha ya watoto wako na jirani ya nani?
Wako.
Yako. Watoto wako ni ya nani?
Wako.
Ni wako. The same way hata mume wako. Usimsukume kwa kona ambaye hawezi kuenda mpaka anakujanga nyumbani saa 5 ya usiku ukiwa umelala, maana hataki maneno yako. Usikusukume mke kwa kona. Fear. Unakuta ya kwamba katika mboma inakaa fear. Huwezi keti na mume na mke muangalia macho kwa macho muongee, kwa sababu anaogopa. Anaogopa. Kuna kitu anaogopa. La asha. Wakati mwingine wazazi kwa chakula. Ni sawa mtoto akule, lakini unapowekea mtoto sahani Mount Everest, unamwambia mahali na asipomaliza unafanya nini?
Mali.
Unamchapa. Unamaanisha nini? Na mtoto atakula chakula kwa sababu anaogopa
Kiboko.
that fear. Wakati mwingine unaweza kuwa umeweka mtoto zero grazing. Yaani akitoka kucheza na wengine pale atasimama tu maana anaogopa. Anaogopa. What fear have we instilled in the life of others? Wanaogopa. Ama ni vitisho gani ambao tumewapea ambao wanaogopa? Fear. Fear. Ama wakati mwingine umeambia watu, mimi naenda kununua gari, tuseme ni area ama gari ingine, lakini huwezi, unang'ang'ana, unajipata kwa bottom box. Na unajua kuna watu wanajua kuongea. Si kuna watu wanajua kuongea? Anapotoka kwa wengine anaogopa hata kutoka niyo bottom box, kwa sababu yeye hakuwa anataka kufanya nini, kununua nini? But mliona vile ninataka. Mzee, mimi nilikuwa nataka kujenga nyumba ya ghorofa, lakini niko nyumba ya 10 by 10 ndio naishi. Wakati mwingine kuna mambo ambayo tunajiwekea katika maisha ambayo hatuwezi. Na maneno unakuta ya kwamba yanatuathiri katika maisha. Let us live according to what God has provided within our reach. Let us live within our income. Live within what you can able to manage and to handle. You should not bite what you can't chew. Na ndio inakujanga the 6-3 principle. Inaitwa 3-6 principle. Ile ya nani? Ile ya Paulo na Barnaba wanapoenda hekaluni. Iko 3 verse 6. Hiyo hiyo tu kitabu cha 3 verse 6 ama 6 verse 3, one of them. Peter 3 verse 6. Anaambia kwamba sisi hatuna nini? Nani atusomee? Uko msomaji ameenda. Hebu tusomee 3 verse 6 kitabu cha Matendo ya Mitume. Anaenda amekuta pale anamwambia mimi sina fedha wala sina kitu chochote, lakini nilicho nacho nitafanya nini? Ndivyo inasema hivyo. Hebu soma.
Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
Asante sana. Wao wamekuta mtu pale ni muhitaji. Wanapojiangalia wao, ni ukweli, sitaki kusema lakini hebu niseme, walikuwa maskini hohehe wa pesa. Ambia hatuna fedha wala nini? Lakini tulicho nacho, our ability, kwa jina la Yesu fanya nini? Alisimama. Kwa hivyo ni kusema kwamba let us live within our reach. Kile hatuwezi, hakika tuseme hatuwe. Kile naweza, niseme kwamba naweza. Fear. Fear ni jambo ambalo limefanya wengi washindwe. Fear is a self-imposed prison. Fear is a self-imposed prison that will keep you from becoming what God intends you to be. Woga ni kitu cha kujiletea mwenyewe ambacho kinazuia usiwe kile Mungu alikuwa anataraji uweze kuwa. Woga. Fear is self-imposed. Wewe mwenyewe unajiletea woga. You must move against it with a weapon of faith and love. Enda kumbana na woga na silaha inaitwa upendo na imani, na yote yanawezekana. Bwana asifiwe.
Amen.
Woga. Woga uko. We don't deny the fact there is fear, but the weapon of fear is faith in God and love from God. God anakusaidia, tunashinda. Mambo mengine hatuyawezi, lakini wakati ambao tunaomba mtumaini Mungu anatupea nguvu na uwezo. Jambo lingine, kuna wale watu ambao driven by money, by materialism, by property, by whatever. Katika maisha yao is to acquire more and more in their lives, either through njia ya haki ama isiyo ya haki, bora jipatie mali. Na wanaanza kusema ya kwamba kama si mali yangu singeishi. Nini ndio shida ilikuwa na Waisraeli? Maana alikuwa anasema kwamba hekalu, hekalu, hekalu. Anasema kama si hekalu tungekufa, si sanduku tungekufa. Lakini God wanted to show them without the temple, without the Ark of Covenant, there is la kuna maisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati ambapo hekalu lilienda, kwani Waisraeli walikufa wote?
Wakati ambapo hekalu liliharibiwa na sanduku ikaenda, si waliendelea kuishi? Kwa hivyo walikuwa wanatoa trust yao kwa hekalu, maana alikuwa amefanya hekalu kuwa Mungu wao. Kwa hivyo alikuwa anatoa that trust kutoka kwa hekalu, aileta ya kwamba kwa Mungu anayepeana uhai. Kwa hivyo ndio tunaambia kwamba materialism, sometimes tunazofikiria kwamba naishi kwa sababu ya elimu yangu. Kuna watu hawajaelimika. Naishi kwa sababu ya utajiri wangu. Kuna watu hawana utajiri. Naishi kwa sababu ya hiki na kile. Kuna watu hawana hiyo. But it is by grace of God that we live.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
It is by grace of God that we live. Kwa hivyo usijiringie mtu yeyote, hamtakuringie, maana ni neema ya Mungu. Watu wengine wanasema ya kwamba nikipata nyingi ndio nitaheshimiwa, nikipata nyingi ndio nitakuwa tajiri mkubwa, lakini inaokoa. Si mnajua hata hapa nchini Kenya. Bwana asifiwe.
Amen.
Si mnajua jamaa yenu ambaye ametolewa kwa kiti ambaye anaitwa Gachagua? Kwa nini aliingizwa kwa siasa? Alikuwa na nini?
Do.
Na pesa. Afandi nini? Siasa. Akatoa bilioni ngapi? Utajiri wake ni 7 bilioni. Akatoa bilioni ngapi?
Mbili.
Mbili. Kwa sababu ya pesa akapewa nini?
Kiti.
Walipopata kiti, waliangalia pesa tena?
Hakuna.
Hapo wapi? Acha nikwambie. Trust in God. Whether you have or don't have, but we don't buy anything. Siku ile ingine niliwaambia kwamba sisi hakuna hata yeye watu ni amu, tumshukuru kwa yale ambao ametufanyia. Other people need approval. Kuna wale ambao wanaishi ili wa kila kitu wanachofanya lazima waambie, na hapa ndio katika familia wakati mwingine kunakuwa na changamoto. Nasema ya kwamba need of approval. Ili ununue shamba, enda ulize mzazi. Ili ufanye nini, unauliza. God has given you the power to make a decision. Sisemi ya kwamba usiulize, lakini kuna watu ambao wafanye kitu chochote, they need approval. Hata katika imani unakuta ya kwamba watu wengi wanasema ya kwamba sitaingia dini maana wazazi wangu ni wa dini ile ingine ndio niwakuta pale na nini na nini na nini, niende huku naende ku. Wakati mwingine God has given you a freedom of thought. Now, what happens when we invite God in our lives? What happens to our life wakati ambapo tunapomuita Mungu katika maisha yetu? There are five benefits of living the life of godly life in our There's five benefits of living a godly life. Wakati ambao tunapomjua Mungu inaleta umaana katika maisha yetu. Knowing the purpose of your life in God gives the meaning to your life. We are meant to have a meaning. That's why people try in dubious ways. But when we know the purpose, we never, asubuhi tulisema ya kwamba, mnakumbuka asubuhi? Tulisema ya kwamba God knew you even before you were born, even before you entered in the womb of your mother. Mungu alikuwa anakujua? Ama Mungu alikujua lini? Bwana asifiwe. Mungu alikujua lini?
Kitambo. Kabla hata
Kabla ya kuweka misingi ya dunia. Thank you. Mungu alikujua na akachagua wazazi, akachagua mahali utazaliwa. God knew. Na huyo Mungu ndiye amekuleta duniani kizazi na wakati kama gani? Kama huu. When you never knew yourself, God knew you. Alikuleta. Zaidi ya yote akakufanya kuwa Mkristo. Si Mkristo tu, Mwadventista unayesubiri kurudi kwa Yesu mara ya ngapi? Mara ya pili. When you realize that, then you will surrender your life to God. Useme sio mimi, ni Kristo, kwa sababu Yeye ndiye mwenye vyote katika maisha yako. Wakati ambapo tunaambia kwamba without God life has no purpose. And without purpose life has no meaning. Bila Mungu maisha hayana maana. Na kama hakuna maana, then maisha has no meaning. Ama imesema nini kwa Kiingereza? Without God life has no purpose. And without purpose in life, life has no meaning. Maisha hayana ladha.
Hayana mwelekeo.
Hayana mwelekeo. Thank you. Maisha hayana mwelekeo. Hiyo ndio Kiswahili sanifu. Without meaning, life has no significance hope. Na kama maisha hayana mwelekeo, hayana
Hayana tumaini.
tumaini. Kwa hivyo utaishi maisha tu. Niite bwerere. Maisha nini?
Bwerere.
Bwerere. But the purpose of life is known when you have God in your heart, in your mind. You make up your mind that I know my Creator lives. I know my Savior lives, and one day I will see him irrespective of what. Unasema ya kwamba maisha yangu najua yamefichika katika Kristo. Ndio tunakuwa na umaana wa maisha. Ndio basi whatever I do, I do because of Christ. Because the other day ndio nilikuwa nauliza a certain group somewhere, nikauliza kwa nini Mungu alikuleta ulimwenguni? Ni uli ufanye kazi. What do you want in this world? Nothing.
Nikikyo.
Utafanya kazi. Si wengi wanafanya kazi? Hata upate watoto. Si Mungu angepea mtu mwingine watoto wako pia wakuje ulimwenguni? Kwa nini alikuleta ulimwenguni sasa? Na ukae miaka 70, miaka 80, ufanye nini? Ufe. Na uende. Na wengine wakuje. The purpose of your life is to know God. Kumjua nani?
Kumjua Mungu.
Mungu. Na unapomjua Mungu, unatembea katika njia zake.
Njia zake.
Wakati mwingine maisha yatukuletea kukata tumaini. Maisha yanaweza kuwa magumu, but still hold on. Bwana asifiwe. Hold on.
Hold on.
God who lives in secret is aware. Hata kama amenyamaza, he can see. Sometimes, Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna kitu ambacho huwa najifundisha hapa asubuhi, tulikuwa tunafundisha lesoni. Yohana Mbatizaji. Tunamjua? Alikufa kifo cha aina gani? Yohana Mbatizaji alikufa kifo cha aina gani? Kikatwa kichwa. Was Jesus? Yesu alikuwa anaendelea na miujiza. Anaendelea na kuponya na kufufua. Yohana anapoenda korokoroni, anapoenda wapi? Na Yesu anasema nimetumwa nifungue walio korokoroni. Si Yesu anasema hivyo? Yohana ako wapi?
Korokoroni.
Alimfungua? Yesu alikuwa aware that Yohana atauawa. Kwa nini hakufanya kitu chochote? Akanyama?
Akanyamaza.
Sometimes God keeps silent. Bwana asifiwe.
Amen.
Keeps It doesn't mean that God is not with you.
Silent.
Anajua?
Anajua.
Still hold on. Hold on. There's hope. Kwa sababu yeye ni Mungu na maisha yetu yako kwake. Knowing your purpose in God simplifies your life. Kujua lengo lako kwa Mungu, maisha yako yanakuwa rahisi. It defines what you do, it defines what you do and what not to do. Wakati ambapo unapomjua Mungu, maisha yako yanakuwa rahisi kwa sababu utajua nifanye hiki wala
Nisifanye.
nisifanye. Your purpose becomes a standard you see to elevate which activities are essential and which aren't. Tunaambia kwamba wakati unapomjua Mungu utajua ufanye nini usifanye nini. Ni nini ya maana, inampendeza Mungu ama impendezi. Ndio siku moja Hebu niliseme tu, mtu akaniletea mshene. Akaniletea nini? Na nikajua ni mshene. Alipo nena sentensi tatu. Sentensi ngapi? Nikajua hii maneno hii sitaweza.
Tawezana.
Unajua kuna preamble inakujanga, unajua hapa. So nikamuuliza, hebu kidogo kabla hujaendelea. Hiyo maneno ananiambia itakuwa na faida kwangu? Hapana, nikamwambia
Ujue.
ujue. Oh, itakuwa na faida kwa nani? Namuuliza, itakuwa na faida kwako? Hapana, si hata mimi nilisikia. Oh. Na huyo mtu ananiambia hayo maneno. Ungependa twende tumuone sisi wawili? Hapana. Itakuwa na faida kwake? Hapana. Nikamwambia sasa kama ina faida kwangu, haina faida kwako, na ina faida kwa wachana.
Kwake.
Acha ifanye nini?
Ikae.
Ikae. Kwa hivyo wakati mwingine kuna mambo ambayo unasema sitafanya gani hii for the sake of Christ. Ama nitafanya hili for the sake of who? Of Christ. Na hapa ndio huwa I'm sorry to say this. Huwa nafikiria na najiuliza. Wakati mwingine mgogoro unaweza tokea. Migogoro itatokea hata hapa kanisani. Mbona hapo mtu anasema kwamba sitatoa zaka na nini? Sitatoa. Ni pastor ulikuwa unatolea? Ni kanisa ulikuwa unatolea? Ni nani? Ni Mungu. Kwa hivyo usipotoa, Mungu atahesabu hasara.
Hali.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu atahesabu hasara. Nani atakuwa na hasara? Ni wewe. Wakati mwingine let us differentiate our emotions and God's work. Tutofautishe our feelings, our emotions, our inclinations na kazi ya Mungu na Mungu. Ya Mungu ni ya nani? Ya Mungu. Because my faith is not determined, ama Mungu is not determined by my faith. Ukiwa mgonjwa, Mungu ni nani? Ukiwa na afya, Mungu ni nani? Hata ukifa, Mungu ni nani? Hata usipokufa, Mungu ni nani? Kwa hivyo your situation does not change God. But your relationship with God changes you to be a better person. Uhusiano wako na Mungu unakubadilisha, unakuwa mtu mzuri. Lakini wakati unapokuwa mkaidi mbele ya Mungu, anakuangalia tu. Hebu nikuulize, Nebukadneza miaka 7 kula nyasi ilibadilisha Mungu?
Hali.
Si baada ya miaka 7 ndiye anakuja kugundua, oh, kuna Mungu wapi?
Mbinguni.
Anarudi tena kwa kiti chake. Ni vizuri tujue kwamba when we know the purpose of our life in God, it simplifies our life. Without a clear purpose, you have no foundation in which you base decisions, allocate your time, and use your resources. Bila kuwa na lengo kamili katika maisha ndani ya Mungu, halina msingi ambao huo msingi ni katika maamuzi yako, jinsi unavyotumia muda wako, au jinsi ambavyo unatumia yale mali ama ile mali Mungu amekupa, either influence or whatever God has given you. When you have no clear purpose in your life. Wakati ambapo utasema kwamba naenda kanisani kwa sababu ya kwaya. I'm sorry, let me use some examples here. Bwana asifiwe. Sema waimbaji wasiimbe, si ni kweli? Lakini unapokuja kanisani ili ufanye nini? Uimbe. Unapokuja kanisani ili upate rafiki pale umsalimie. Atumekaa wiki moja hujaona fulani na fulani, ende muone. Ama kuna there's another reason ambayo imekuleta wapi? Apart from praise and worship. Praise and worship. Acha nikwambie. Uabudu. Hata wakati mwingine, I'm sorry to say this, wakati ambapo unasukumiwa toa zaka, toa sadaka, unatoa against your will. Hiyo si Mungu aniangalianga tu. Si hata Kaini alitoa? Bwana asifiwe.
Amen.
Si hata Kaini alitoa? Kwani tunakataa kutoa? Alitoa, lakini it was against God's will. Kwa hivyo in worship we need to be true to ourselves as worship God. Tunapomwabudu Mungu tusiweze kuwa na kinyongo.
au jambo ambalo linafanya tuweze kuabudu Mungu kwa sababu fulani, lakini kwa sababu ya upendo. You have just enough time to do God's will. If you can't get it at all done, it means you are trying to do it more than God intended to do. Tunasema ya kwamba fanya yale Mungu amekuwezesha, na ukiona ufikii mahali, wewe achia nani?
Achia Mungu.
Achia Mungu. Another one nasema knowing your purpose in God makes your life to be focused. Kujua lengo lako ndani ya Mungu inafanya maisha yako yaweze kuwa na lengo. It concentrates your effort and energy on what is important. You become effective at being selective. Wakati ambapo unapojua lengo lako kwa Mungu, unafanya kazi kwa lengo fulani. Asubuhi tulisema ya kwamba a Christian race, tukaona unakimbia katika laini yako na uko na lengo. Kuna watu wanacheza ndati. Unaona watu wa ndati ama watu wa pool, inaitwa pool. Ile anagonga ile kanaitwa nini? Jina yake sitaki kuita kampira. Si mnakajua? Kale kuna njia tutafuta hiyo jina lake. Anakagonga akaingia kwa shimo fulani. Lengo lake ni agonge kaifanya nini? Mtu andaa anarusha agonge mahali fulani, ako focused. Wakati ambapo tunapomruhusu Mungu katika maisha yetu, we live a focused life. Hata hizi maisha tu, tuko na maisha ambao yako na mwelekeo. It's nature to get distracted by many issues, minor issues. Yes, ni kawaida. Mama ambayo ni minor issues in distract your life. Minor issues namna gani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi wanapenda mpira? Hii ya Manchester, Liverpool na name them. Wangapi wanapenda mpira? Nilikuwa naupenda lakini niliacha. Lakini si mbaya. Siulizi kwa ubaya, nataka kupeana mfano. Si hata Paulo alikuwa anatumia mifano ya watu wanaokimbia. Wangapi wanapenda mpira? Kuna mmoja wawili. Thank you. Wengine mnapenda lakini hamtaki kusema. Sitasema mbaya. Wewe hupendi. Lakini ningeomba wakati mmoja uende uangalie mpira.
Mimi nilipenda sana na nikaacha.
Unalala.
Nikaacha.
Ulisikia uliangalia ukaacha. Ni sawa. Nataka kutumia mfano wa mpira. Timu inaenda kucheza. Na ufanya wapi? Kucheza uwanjani. Na umeenda pale ni shabiki. Either uko kwa uwanja ama uko kwa TV. Unaangalia? Unaangalia. Nimesema kama mpira umechezwa 1.5 hours. Nimeweka hapa niangalie nini? Mpira. Na ukweli unaanza kuangalia, unaangalia, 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 unaangalia. Na ulali, unafanya nini? Unaangalia. All of a sudden katika hali ya kuangalia macho yako inakuwa distracted na kitu fulani, unaangalia kando, kuna kitu aidha unachukua, aidha ni maji unataka kuchukua au mlango umebishwa na kitu. Katika harakati unasikia go! Imefanya nini?
Imefungwa.
Imefungwa. Umeelewa nasema nini? Ulikuwa unafanya nini? Unaangalia, then something distracted you. Either paka imeangusha tuseme ni kitu fulani ama kuna kitu imetendeka mahali. Katika harakati ya kuangalia umesikia imekuwa scored. Ukiulizwa nani alifunga utasema ni nani?
Labda irudie. Hujui.
Ukiulizwa acha na mrundio, acha. Oh, kumbe unaangalia ndio unasema. Utakuta ya kwamba marundio mengine inaacha kukuokoa. Lakini kama si marundio, kama uko uwanjani, si kwa TV, kama uko wapi? Uwanjani. Tutasema wengine, utaanza kuuliza wengine nani ameingiza? Kwa distracted. Your target was kutazama mpira, lakini umekuwa distracted. The way Christian life can be distracted.
Yes.
Unaweza target ya kwamba mimi nitatoa zaka na zandaka mia kwa mia, mia kwa mia. Na unaweka bahasha inakuja hapa kanisani, pesa ya mjengo, pesa ya mjengo, wewe leta pesa ya mjengo. Unachukua ile bahasha, unatoa, ilikuwa ya nini?
Umekuwa distracted na nini? Na mje?
Na mjengo.
Unafanya nini?
Unatoa.
Unatoa. Have you missed your target?
Yes.
Bwana asifiwe. Have you missed your target?
Yes.
Life ni maisha ambayo Mungu ametuambia kwamba tuweze kuwa focused. Na ndio maana mwandishi mmoja nilisoma kitabu kimoja ikasema ya kwamba organize yourself so that you cannot agonize. Jipange ili uzie.
Ukapanga.
Ndio hiyo.